Alhamdulillahi alladhi bihamdihi yustaftahu kullu maqala wa bidhikrihi yusaddaru kullu khitabin wa bifadlihi yatana'amu ahlul jazai wathawabi wa biismihi yushfa kullu da'in wa bihi tukshafu kullu ghummatin wa bala'i wa ilayhi turfa'u al-aydi bitadarru'i wad-du'a'i fi shiddati war-rakha'i wa huwa as-sami'u li jami'i al-aswati ala ikhtilafi al-lughati falahu alhamdu ala ma asda wa awla wa lahu ash-shukru ala ma an'ama wa a'ta. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi al-kiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Amma ba'du. Ikhwani, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wa umma mtukufu wetu wa daraja mtume wetu Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam,
pamoja na ahli zake na sahaba wake kwa ujumla.
Amina.
Leo ni siku ya Ijumaa. Kama kawaida ya kituo chetu hiki ni siku ya dua za majmuu, dua za pamoja, dua ambazo kwa wiki hufanyika mara tatu. Ni siku ya Ijumaa kama ya leo, na siku ya Jumamosi kama ya kesho, na siku ya Jumapili ya kesho kutwa. Kwa wiki dua hizi huwa zinafanyika mara tatu. Kwa kawaida siku ya Ijumaa ni siku ambayo tunafanya dua ya taalifu alqulubi, kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aziunganishe nyoyo zilizohitalafiana. Ikiwa mtu na mkewe au na mumewe wamehitalafiana, tunaitumia siku ya Ijumaa kama ya leo kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweke mahaba na mawadda katika nyoyo zao ili islahi iweze kupatikana. Lakini kama ni mtu na mzazi wake au mzazi na wanaye, kumetokea ikhtilafu, watoto hawamuelewi mzazi, hawamsikii, lakini pia labda pengine mtoto kabadilikiwa na mzazi wake, hakuna mahaba tena. Siku ya Ijumaa kama ya leo huwa tunaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke islahi baina yao. Lakini yawezekana ikawa ni kati yako wewe na bosi wako. Wewe ni mwajiriwa, lakini bosi wako hakuelewi. Zamani kulikuwa kuna mahaba baina yako wewe na bosi wako, lakini ghafla mahaba yale yameondoka. Huwa tunaitumia siku ya Ijumaa kama ya leo kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweke mahaba baina yako wewe na bosi wako. Lakini yawezekana jamii unayoishi nayo, majirani zako, labda wafanyakazi wenzio hawakuelewi, wanakuchukia bila sababu. Siku ya Ijumaa kama ya leo inatumika kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alete islahi, aweke islahi Yaweko mahaba badala ya uadui. Na ndio maana siku ya Ijumaa huwa inafanyika ile dua inayoitwa kumkum ya Habib kamtanam. Hii ni hutuba, hii huwa kunatangulia dua, lakini mwisho inasomwa hutuba, kumkum ya habibi kamtanam, ajaban lilmuhibbi kaifa yanam, kumkum ya habibi kamtanam. Hii ni kwa ajili ya kuziamsha zile nyoyo zilizolala ili ziamke kwa mahaba na mawadda. Kwa hiyo kazi hiyo huwa inafanyika siku ya Ijumaa kama ya leo. Lakini siku ya Jumamosi kama ya kesho huwa tunaitumia kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dua liibtali sihri, kwa ajili ya kubatilisha uchawi, wa ittirabu shayatini, na kwa ajili ya kuwafukuza mashaitani, wa halul uqadi, kumuomba Allah afungue mafundo ya kichawi, lakin izalatul hasad wal ain, lakini tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aondoshe hasadi pamoja na vijicho, na tunamuomba Allah aondoshe maradhi. Hiyo ni siku ya Jumamosi kama ya kesho hufanyika dua kama hiyo. Lakini siku ya Jumapili dua inayofanyika ni kwa ajili ya kuangamiza uadui, huwa tunafanya kila siku ya Jumapili. Hizi siku mbili, Ijumaa na Jumamosi, dua zinafanyika jioni, lakini siku ya Jumapili dua inafanyika asubuhi. Lakini tunazo dua kubwa kubwa ambazo kwa mwezi huwa zinafanyika mara moja tu, na hii ni program kuanzia Januari mpaka Desemba, na dua hizi huwa hazijirudii. Kila mwezi una dua yake, dua kubwa. Na hizi dua kubwa kubwa zimekuwa na mchango sana katika maisha ya binadamu kwenye zile nyanja zinazohusisha afya, lakini pia hata zile nyanja zinazohusisha maisha mengine. Watu wamekuwa wakisaidika sana kupitia dua hizi. Na juzi tu hapa Jumapili iliyopita tulifanya dua ya kufunga mwaka na kufungua mwaka, na mimi ninaamini kwa uweza wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama mlifuata utaratibu mkafanya kama nilivyokuelekezeni, na kwa kuwa Mwenyezi Mungu anasema uduuni astajibu lakum, niombeni nitakujibuni, mimi sina shaka munakwenda kujibiwa dua zenu. Kama ni matatizo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuondoleni matatizo yake, matatizo yenu. Sasa tunaanza Januari hii na program za mwaka mpya, mwaka wa 2026. Tuna dua tumeanza kuitangaza, dua ambayo itafanyika tarehe 1 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2026. Na dua hii inaitwa Duaul Ahlami, ni dua ya khawasi ya ndoto, ni dua muhimu katika dua muhimu, si dua ya mtu kukosa. Na hii kwa kuzingatia kwamba ulimwengu wa ndoto upo, na wewe unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto kufanikisha mambo yako ya kimaisha. Unaweza ukautumia ulimwengu wa ndoto, na wala mtu asije akajenga dhana kwamba ndoto ni jambo ambalo lafaa kupuuzwa. Usipuuze ndoto. Wengi wamefanikiwa sana kupitia ndoto walipofuatilia, na wengi wameharibikiwa walipopuuza ndoto. Na mimi ninakutaka wewe usiwe mmoja miongoni mwa wale watakaoharibikiwa kwa kuupuuza ulimwengu wa ndoto. Tunapozungumza ulimwengu wa ndoto, tunawagawa watu katika mafungu manne, na hapa nisikilizeni vizuri. Ukiugusia tu ulimwengu wa ndoto, lazima uwagawe binadamu katika mafungu manne. Fungu la kwanza Wapo watu ambao hawaoti kabisa kabisa, na kesi kama hizi nimezipokea sana. Mtu anakuja anashtakia, shekhe, mimi huwa sioti. Sasa wewe ambaye huoti, usidhani hiyo ni kheri, huenda ndoto zako zimefungwa, na wanaoweza kufunga ndoto ni wachawi, lakini pia mashaitani wa kijini wana uwezo wa kuzifunga ndoto. Utalala ulalavyo, lakini hutoijiliwa na ndoto. Hili ni kundi la kwanza la watu. Wapo watu ambao hawaoti kabisa, hiyo sio kheri kwao. Lakini wapo watu ambao wanaota, lakini ikifika asubuhi wanasahau kile walichokiota. Hawa hawasahau bure bure, bali wanasahaulishwa. Na kinachoweza kuwasahaulisha, ima yawezekana ni miguso ya kichawi, na kama si miguso ya kichawi, yawezekana ikawa ni miguso ya kishaitani. Na shaitani ndio mwenye kawaida ya kusahaulisha watu. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wama ansanihu illa shaitanu an adhkura, na hakuna aliyenisahaulisha kukumbuka isipokuwa shetani. Kwa hiyo unapokuwa wewe unaota usiku, lakini ikifika asubuhi umesahau kile ulichokiota, wewe unasahaulishwa. Yawezekana kinachokusahaulisha wewe ni miguso ya kichawi, na kama sio miguso ya kichawi ni miguso ya kishaitani. Unatakiwa ushiriki kwenye dua hii ya hawasu ya ndoto, kuzifungua ndoto zako, lakini pia kurejesha kumbukumbu ya ndoto zako. Hilo ni fungu la pili la watu katika ulimwengu wa ndoto. Lakini kundi la tatu la watu kupitia ulimwengu wa ndoto, wapo watu ambao wanaota na ikifika asubuhi wanakumbuka vile walivyoviota, na huenda wanakwenda kwa mashekhe kwa ajili ya kuomba tafsiri. Wanapopewa tafsiri, zile ndoto zao zinabashiri mambo mazuri, huenda zikabashiri mafanikio kwenye afya, huenda ndoto zao zikawa zinabashiri mafanikio kwenye milango ya mali, huenda zikabashiri mafanikio katika milango ya biashara, milango ya kazi, milango ya ndoa, milango ya mahusiano na mambo mengine yanayotaalaki na maisha. Kwa kifupi, wanapewa tafsiri nzuri, ndoto zao zinabashiri mambo mazuri, lakini wallahi wanakaa kuyasubiri hayo mazuri walioyaona kupitia ndoto, hawayafikii hayo mazuri, hawayapati hayo mazuri. Maisha yao yana drop siku hadi siku, mpaka wanajikuta wako chini kuliko walio chini, na hali ya kuwa ndoto wanazoota ni nzuri, zinabashiri mafanikio, lakini hayo mafanikio hawayafikii. Kwa nini? Mara nyingi sana watu hawa katikati yao kuna kitu kinachoitwa awaridhu sihiriya au awaridhu shaitania. Huenda kukawa kuna vipingamizi vya kichawi vinavyowazuia wao kuyafikia yale mafanikio walioyaona kupitia ndoto. Na kama sio vipingamizi vya kichawi, yawezekana ikawa ni vipingamizi vya kishaitani. Vipingamizi vya shaitani navyo vinaweza vikakuzuia wewe kuyafikia mafanikio uliyoyaona kupitia ndoto.